Asante, nashukuru kwa swali zuri. Kwanza sisi tunashukuru tumefika Dar es Salaam salama salmin na maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Yanga. Kwa upande wetu sisi kama Dodoma yamekamilika kwa asilimia kubwa. Tunajua tunakwenda kucheza na Yanga. Yanga ni timu kubwa na wamekuwa na performance nzuri msimu huu, iko ni kitu ambacho kiko wazi, lakini pia tunaenda kukutana na Yanga ambayo ni tofauti na ile ambayo tumecheza nao raundi ya kwanza kule Singida. Ni timu tofauti na ile ambayo tumecheza nao mwanzo. Kwa hiyo hata na wao wanakutana na sisi tukiwa tofauti. Kumbuke mwanzoni ilikuwa ndio michezo yetu ya mwanzoni kama watatu au wanne tokea na sisi tumepata timu. Kwa hiyo wao wenyewe wapo katika rhythm nzuri, lakini pia na sisi sasa hivi tupo kwenye piki nzuri. Ukiangalia performance yetu ya michezo mitatu iliyopita yote tumefanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama Dodoma tunahakikisha tunakwenda kufanya vizuri, kuendeleza ushindi katika michezo imebaki. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kinatusukuma katika mchezo wa kesho, nafikiri kwetu ni muhimu sana kuliko mchezo wowote. Na endapo kesho kama tutapata pointi 3 kwa aina ya timu yetu, nafasi ambayo imekuwepo, kikubwa tunapigania kwamba tubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo ukiangalia mchezo kwetu na umuhimu, wenzetu tunajua wanapigania wapate matokeo waweze kuwa mabingwa, lakini pia wana michezo ambayo inafuata. Lakini sisi tunapigania tuweze kupata matokeo kwa sababu aina ya timu ambazo tunaenda kukutana nazo zenyewe ziko chini. Ni ngumu sana kucheza na timu ambayo iko chini inataka kujinusuru kuliko kucheza na timu ambayo tayari ipo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo sisi tunachukua mchezo kwa nafasi kubwa. Tunajua Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, wamecheza kwa pamoja muda mrefu, tunaheshimu iko, lakini tulivyoangalia tutatumia mapungufu yao madogo ambayo tumeyaona kuhakikisha na sisi tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mwalimu, mmecheza michezo 27 ya ligi kuu mkiwa na pointi 31, nafasi ya 10 kwenye ligi. Pointi 4 pekee zinatofautisha nyinyi na watu wanaocheza playoff ya relegation. Inawapa wasiwasi kiasi gani kuelekea mchezo unaofuata?
Ndio maana nikasema mchezo wa kesho kwetu sisi, hata ukiangalia morali ya wachezaji, huu mechi kwetu ni muhimu sana. Kwanza ni mechi kubwa, lakini cha pili imekuja wakati ambao sisi tayari tushachangamka, lakini ni wakati ambao sisi tunahitaji haya matokeo ya pointi 3 kuliko chochote. Ndio maana nikakwambia. Kwa hiyo ili tuzipate hizo pointi 4 tuhakikishe kwamba tunabaki katika ligi kuu msimu ujao. Kwanza lazima kesho tupate pointi 3. Baada hapo tutakuwa na michezo miwili, na ukizingatia michezo yote tunacheza away, na hata ukiangalia ushindani jinsi ulivyokuwa kwa timu za kati uko mwingi nyingi sana, kwa sababu kuna timu zaidi ya 8 zote zenyewe hazijakaa vizuri. Kwa hiyo na sisi tukiteleza katika mchezo huu tunaweza tukarudi sehemu ambako tulipotoka huko chini, na sisi hatutaki kurudi chini. Na hata ukiangalia performance yetu ya michezo mitatu ambao tumepata pointi 7 imetuondoa sehemu moja imetupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo na sisi lengo letu kuhakikisha tunapata pointi 3, hilo ndio lengo letu kubwa.
Maswali kwa mwalimu, karibu.
Ugumu unakuwepo. Cha kwanza wana ile hali ya winning mentality. Jukumu la ushindi kwao linakuwa kwao zaidi, yani kwamba inawaingia kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, hata na mashabiki. Kwa hiyo kuna muda mnaweza mkaikamata game. Kwa hiyo ile hali ikiwajia kwamba inakuwaje, inaweza pia ikawaathiri. Kwa hiyo lazima tuingie na tahadhari. Kwa hata wenyewe kuna michezo yao kama mitano hivi tulichukua tulifanyia kazi. Kuna michezo kama miwili hakuna ambacho tuchekihitaji tumekipata tukaiweka pembeni. Kuna michezo mitatu walishawahi kuwa na hicho kitu, kama ni mechi washaipoteza, lakini baadaye wakaja wakaikamata game. Hiyo ndo faida yao. Kwa hiyo sisi kama Dodoma tumekiona iko hizo tahadhari zote tumezichukua kwamba tunakutana na timu aina gani. Kuna muda ikiwa kipindi cha kwanza wanachezaje, aina mashambulizi ambao wanashambulia, wanapenda kutumia aina ya wachezaji wao. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo kiukweli sisi tunaijua vizuri kuliko wao wanavyotujua sisi. Kwa hiyo sina shaka ni mechi kubwa, lakini pia ni mechi ngumu, ila sisi kama benchi pamoja na wachezaji tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kukabiliana na Yanga. Kwako wewe inaweza kawa ngumu kutokana na performance yao, na hata tunaona watu wengi wao wanaona ugumu, lakini sisi ukituangalia no, tunajua tunaenda kukutana na timu aina gani, pamoja na kuwa na performance nzuri tunaheshimu, lakini tutakwenda kupambana nao.
Swali mwalimu, karibu.
Mwalimu, miongoni mwa nyakati gumu kwenye level za kubingwa ni kuruhusu mtu kutangaza ubingwa kwenye mchezo ambao unacheza dhidi yake. Young Africans anahitaji alama tatu tu atangaze ubingwa ni pointi zimebaki. Mmejipangaje kuhakikisha hamruhusu hilo kutokea kwenye mchezo dhidi yenu?
Asante. Kweli unajua mtu ambaye anajiandaa kwenda kufurahi huwa anajiandaa kweli kweli, lakini ogopa sana kukutana na timu ambayo iko chini yenyewe ikipoteza inaweza pia nayo ikashuka daraja. Kwa hiyo ugumu ambao sisi tutakaopata kucheza na timu ambayo inatangaza ubingwa, lakini na wao pia wanapata ugumu zaidi kucheza na timu ambayo iko chini.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, mnaingia kwenye mchezo wa kesho kukutana dhidi ya timu ambayo ina wastani mkubwa wa kupachika magoli. Wakati huo huo pia kwenu kwenye safu ya ulinzi mna wastani mkubwa wa kuruhusu magoli. Mmejiandaa namna gani kwenye safu ya ulinzi kuwakabili safu ya ushambuliaji ya timu yao, lakini pia ninyi wenyewe kuona namna gani ambavyo mnajilinda na pia kuweza kupata goli ambalo litawasaidia kuondoka na alama tatu?
Moja ya kazi kubwa ambayo katika timu yetu, of course, kuna mechi ambazo hata tukishinda tumekuwa na changamoto ya kuruhusu goli. Na kazi kubwa ambayo tulikuwa tunafanya kazi na safu yetu ya ulinzi kuona nini ambacho kinapelekea kila mechi hata kama tunashinda tunaruhusu goli. Lakini tunashukuru Mungu, aina maandalizi ya mechi ambayo imepita ilikuwa ngumu zaidi, tuliweza kucheza, tumepata matokeo, hatujaruhusu goli. Kwa hiyo tuna imani tutaendelea kufanya hiko ambacho tulifanya katika mchezo uliopita. Kwa hiyo tunajua wana washambuliaji wazuri wote watatu, viungo wao wanafunga, yote anaweza kufunga. Kwa hiyo tutajua namna gani ya kwenda kukabiliana nao.
Mwalimu, timu yako imekuwa ni moja ya timu ambayo
Mwaka huu sisi ndo timu ambayo imeongoza kupata penalti kuliko watu wote. Kwa hiyo ukiona timu ambayo inaongoza kupata penalti, basi na safu bora sana ya viungo washambuliaji. Na ukiangalia timu yetu imekuwa inatengeneza nafasi nyingi sana, hata ile mechi ambazo tunazoshinda, lakini bado pia tuna nafasi nyingi ambazo tunatengeneza. Kwa hiyo kwenye mpira sehemu ambako uko bora unaendelea kuimarisha ili uzidi kuwa bora, na sehemu ambako una mapungufu inabidi uyafanyie kazi ili yale mapungufu yaondokane. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tumeendelea kufanyia kazi ule ubora wetu wa kutengeneza, lakini pia katika penalty shootout pia tumefanyia kazi, japokuwa takriban michezo kama minne hatukupata penalty. Kwa hiyo imani yangu tunafanyia kazi, tutakapopata penalty tutaitumia.
labda mashabiki wa Dodoma Jiji na wadau na viongozi, ungependa kuahidi nini kuelekea mchezo wa kesho?
Wenyewe wanatudai kitu kimoja tu, kwamba kuhakikisha kwamba timu inabaki ligi kuu, na njia pekee timu yetu ibaki ligi kuu katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo. Sisi tunawaahidi mashabiki wetu wa Dodoma Jiji, kwanza tunawashukuru. Timu yetu msimu huu ilianza chini sana. Kwa hiyo kwa support ambao wametupa, ukiangalia michezo yetu minne ambayo tumecheza nyumbani, walikuwa wanakuja kwa wingi, walikuwa wanatushangilia, wanatusupport, wametupa moyo hadi kwa kile ambacho tumepata. Na uzuri mechi yetu ya mwisho dhidi ya KMC tuliagana nao, na ndio ilikuwa mechi yetu ya mwisho kucheza nyumbani. Kwa mechi ambazo zimebaki tunacheza away, na kitu kizuri wenyewe tayari wako Dar es Salaam, watakuja kutuunga mkono timu yao. Kwa hiyo wale ambao watakaobaki Dodoma, tunaomba wenyewe watuombee, waendelee kushangilia. Imani yangu baada ya mchezo wa kesho wenyewe watafurahi, wawe na amani, wasio na hofu yoyote.
Nikushukuru sana mwalimu.
Asante.
Jiji FC. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa maana tumepata muda mrefu wa maandalizi na ukiangalia tumetrain vizuri, program za walimu zimeenda vizuri. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama wachezaji tuko vizuri kiakili, kiafya, lakini hata fitness nayo iko vizuri. Tunaenda kucheza mechi na Yanga, mechi ambayo naamini itakuwa ngumu kwa upande zote mbili, kwa maana kwamba wao wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu. Lakini malengo yetu sisi ni kuweza kupata pointi tatu ili kuweza kuondoka kwenye presha ya kushuka daraja. Na jukumu hilo tunalo sisi kama wachezaji ambao tunaweza kutimiza kila kitu ambacho walimu na viongozi wetu na washabiki wetu wanakihitaji. Kwa hiyo naamini kabisa katika kambi yetu tuko vizuri, morali iko juu kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Morali iko juu kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Maswali kwa mchezaji Mbwana Hamis. Swali kwa mchezaji labda Mbwana, mchezo wa kwanza tuliona mlipoteza dhidi ya Young Africans mkiwa nyumbani, mnaenda kucheza away na Young Africans.
Yeah. Na ndio. Yeah.
Mnapata pressure kiasi gani mnapokuwa katika viwanja vya away tofauti na uwanja wa nyumbani na mnaenda kucheza na timu kama Young Africans?
Of course mchezo unakuwa mara nyingi unakuwa na pressure kubwa, kwa maana unakuwa na fans wengi, hususan kwa mchezo wa kesho lazima watakuwa wengi uwanjani, kwa maana kwamba wakitegemea kupata matokeo ili watangaze ubingwa. Lakini sisi kama wachezaji tunatakiwa kucontrol hiyo pressure ili tuweze kucheza vizuri katika majukumu yetu, tuweze kutimiza kila kitu ambacho mwalimu ametuelekeza, tuweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu hilo ndo jambo la msingi. Tukibeba pressure ya nje ambayo tukiipeleka katika mioyo yetu na kuweka pressure kubwa zaidi, tutapoteza mchezo na tuweze kuto kufikia malengo yetu.
Bwana, mpo nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu. Ni pointi 4 pekee zinawatenganisha nyinyi na wale ambao wanaenda kushuka daraja ama kucheza michezo ya playoff kugombania kubaki ligi kuu.
Ndio.
Mnapata pressure kiasi gani mkiona nafasi yenu katika ligi kuu nyinyi kama wachezaji?
Obvious kwenye hilo lazima tupate pressure kama wachezaji, lakini uzuri timu yetu ina wachezaji wa rank tofauti. Kwa hiyo sisi kama senior kwenye timu tunatakiwa tuimili pressure, tuipeleke kwa wachezaji wetu ambao wengine wanaanza, ili tuweze kuikwamua timu hapa ilipo, kwa maana kwamba sisi ndio wenye jukumu kubwa la kuweza kutekeleza hicho kitu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa sisi kwa upande wetu kama timu, kama wachezaji hatuna pressure, tukiamini kabisa tunaenda kupata matokeo katika mechi zetu tatu hizi.
Swali kwa mchezaji, karibu.